اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama ndugu zangu, baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada kwa wingi kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shaban popote pale mlipo, kiendelea kufuatilia Maalim Shaban, taniwa radhi, sauti yangu haiko sawa, mafua hapa na pale, lakini alhamdulillah. Ndugu zangu, tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu kama adatuna, kama ada yetu na kama kawaida yetu ilivyokuwa desturi yetu Maalim Shaban. Kila baada ya muda tunakuwa wenye kupeana fawaidu hizi, faida mbalimbali. Ndugu zangu, awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu atuwafikie mimi na nyinyi tuwe katika watu ambao tutakaopata husnul khatima. Kwa sababu ndugu zangu wapenzi watukufu, kupata mwisho mwema ni jambo kubwa. Yaweza mtu akafanya amali nzito nzito, lakini mwisho wake akaumaliza vibaya. Ndio Mtume sallallahu anasema inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, hakika ya mmoja wenu atafanya matendo miongoni mwa matendo ya watu wa peponi mpaka itakuwa baina yake yeye na baina kuingia peponi ni dhiraa moja tu, aingie peponi. Anasema fayusbiqu alayhi alkitab, kitamtangulia kitabu cha Allah qadar, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atakuja fanya an-nar, atakuja kugeuka, atafanya matendo miongoni mwa matendo ya watu wa motoni, fayadkhuluha, kisha akaingia motoni. Fanaudhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Sasa juu yetu sana kumwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, mwisho mwema. Ni jambo ambalo mtu akiwa katika rukuu, katika sijida yake, akiwa katika maombi yake mbalimbali, amwombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatima. Kwani kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatima ni jambo ambalo kila mmoja analiwajibika. Ndugu zanguni, tatuya radhi, nasikia sauti zingine zinapita kwa mbali, makelele. Tuko karibu na barabara kubwa, sasa mapikipiki yanapita, magari yanapita, sometimes sauti inachukua. Kama mtasikia sauti mara nyingine unaweza kukuta mziki umepita huko. Naam, sasa hilo mtatuia radhi inshallah taala. Huwezi kwenda kwa kaa barabarani kuzuia watu wasipite njiani, na tupo karibu na barabara kubwa. Ndugu zangu wapenzi watukufu, wale ambao Allah amewatahini kwa mitihani mbalimbali, kwa maradhi, naam, Mwenyezi Mungu awaponye. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini kwa mitihani mbalimbali isiyokuwa maradhi, kimaisha, kiriziki, kisaki, kiuchawi, kihusda, Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala awaondoshe kwenye vifungo hivyo vya mashaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kuwa salaman wa amani, awajalie kwamba wapate salama na amani kutokana na husuda hizo na sihiri hizo na dhuluma hizo. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ama yaumu, ama siku ya leo nimekuja na kisa kimoja. Nimekuja na kisa kimoja. Dada mmoja katika, mpaka sasa yuko Omani huyu dada, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia siku miongoni mwa masiku yaliyopita huko, dada huyu alifata, kuna dua moja aliisoma. Hii dua alipoisoma ilikuwa inaelezea masala ya mtu aliyedhulumiwa, kisa ambacho kilitokea katika mji wa Misri, kisa cha kweli.
Mzee mmoja alidhulumiwa eneo lake na tajiri mmoja. Yule tajiri alitaka kununua eneo lake, mzee akakataa. Yeye kwa ubabe wa pesa zake na kwa sababu ana hela na mali, akasema ngoja mimi nichukue hivi alafu tutaenda kuonana mahakamani katika mji wa Misri. Basi ilifika, story ni ndefu, nilieleza hichi kisa. Kisa hichi nakumbuka nimekieleza kwa marefu na mapana kwamba ilifika siku ya siku huyu mzee anakwenda mahakamani kusikiliza kesi yake kuhusu dhuluma aliyofanyiwa kiwanja chake. Basi alikuwa upo usiku anakisikia, alisikia sauti kwenye ndoto ikimwambia soma suratu Yasin na dua ile ambayo nilikuwa nimekwisha ielekeza. Na nyingine akakaa akapuuza. Siku nyingine akamjia tena mtu yule yule alifanana vile vile, lakini sura hamuoni kwenye ndoto. Akamwambia soma suratu Yasin na dua hii, dua yako kesi yako Mwenyezi Mungu atakusimamia. Kilichotokea yule bwana, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa taufiki, alisoma ile suratu Yasin. Ndipo hapo ilipokuja kutokea ghalka, yule bwana yeye na mawakili wakapata ajali. Yule bosi tajiri aliyotaka kumdhulumu huyu mzee kiwanja alifariki, na wale wasimamizi wake walipata majeraha makubwa sana. Hatimaye hawakuweza kutokea mahakamani na hawakuweza kupeleka ujumbe wowote utakaoashiria kwamba wao wamedharulika. Hatimaye siku mzee jaji akahukumu kwamba hii itakuwa tu ni sehemu yako na ni mali yako. Kisa hichi nilikihadisia katika masiku mengi sana yaliyopita, nafika hata mwaka au miezi 7, 8, 9. Mmoja katika mama yeye alidhulumiwa. Leo ndo alinitumia voice nyingi sana. Maalim Shabani, ile dua uliyoisema nilifanyia kazi, nilisoma kama ulivyoelekeza. Basi kilichotokea katika family, kuna mtu anataka kunidhulumu mimi, kiwanja niliachiwa cha kwangu hasa. Sasa mumewe nafikiri alifariki. Huyo dada alipofariki, sasa watu wakataa kumwambia bana, ile eneo si la kwako. Sasa uliza, kwa nini kipindi yupo hai msiseme eneo hili si la kwake, mmesubiria kafa ndo mnasema eneo? Mimi hapa nafanya makosa kukaa kwenye eneo hili au eneo hili kulichukua mimi ni kosa, atakuwa nimedhulumu. Kwa nini msiseme kipindi mtu yu hai? Basi yule akawa hana jinsi, akamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia zile sura ambazo tulizieleza. Basi haikuchukua muda, yule dhalimu na yeye Mwenyezi Mungu alimchukua. Allahu Akbar. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattaqu du'aul madhlum, ogopeni dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Yani mtu anataka kufanyiwa dhulma, mshanifahamu dua yake iogopeni, hata kama akiwa mkafiri, hata kama akiwa si Muislamu au atakavyokuwa, madamu amedhulumiwa haki yake, Allah humsikia dua yake hiyo na humpokelea. Hasa pointi kubwa ni nini ninachotaka kuja kusema na nyinyi hapa, ndugu zangu wapenzi watukufu? Tunapokuwa twaelezana haya majambo ya dua, tawakkuli ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, fi kulli amri, katika kila jambo, basi Allah anajalia makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia njia ya kutokea. Wale ambao wenye kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala huwa hawawachi patupu. Ndio maana siku zote nawaambieni ndugu zangu wapenzi watukufu, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilieni kwa Mola wenu. Inna Allaha basirun bil ibadi, Allah anatuona sisi waja wake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ikiwa mtu yuwafanyia amali ndogo kiasi gani ya kheri, Allah ataileta siku ya Kiyama, na ikiwa amali ndogo kiasi gani, Allah ataileta siku ya Kiyama. Iwaje wewe ukae chini umuombe Allah alafu asikusikie? Allah anakusikia vizuri mno. Kwa ajili hiyo, fafirru ila Allah. Mama huyu alisoma surati Yasini zile kwa namna vile nilivyoelekeza. Kwa wale watakaohitaji basi wanaweza wakafata kwenye YouTube, na kama mtakuwa mnahitaji zaidi basi nitawaletea tena kile kisa, nitawaletea tena ile sura kwa namna ambayo vile nilivyokuwa nimeelekeza, ndugu zangu wapenzi watukufu. Kwa ajili hiyo yachukueni hayo machache, kisa cha huyu mama. Na kuna kisa chengine cha sura cha dua ile ya Hizbul Bahr kimetokea juzi kati. Bwana mmoja yuanipigia simu, naam, na Amenipigia kunieleza masala hayo. Nikamuuliza, je, tutakapokuwa na Maalim Shabani live upo tayari kutoa ushuhuda huo? Anasema nitaza nikapiga na nikatoa ushuhuda huo kwamba mimi kweli nilisoma dua hii kwa namna ulivyoelekeza, lakini na mimi nilifanya, niliongeza zaidi ya pale ulivyosema. Nyumba ilikuwa watu hawapati utulivu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia watu wakaanza kupata utulivu katika mji ule. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tusijidharau. Allah Subhanahu wa Ta'ala si wa mtu. Allah ni wa kila kiumbe, kuanzia sisimizi mpaka tembo, kuanzia mtoto mdogo mpaka mzee wa miaka 110. Allah ni wa kila mtu. Mungu ni wa kila mtu. Kila mmoja ajipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakukimbilia, Allah atakushika mkono. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapenzi watukufu, chukueni haya majambo yafanyieni kazi. Hii surati Yasini aliyoisoma huyu mama, nitakuja pia niwaelekeze ilikuwa vipi. Wengine inawezekana hamjui kwa sababu na kisa nilikitoa muda mrefu na nilielekeza hizi Yasini kwa muda mrefu, namna alivyosoma yule mzee wa Kimisri alipo hatimaye kuipata haki yake. Nitakuja kuwaelekeza insha Allahu Taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tuko katika ada yetu ile ambayo mwezi huu unaondoka. Mwezi wa kuchinja unakaribia, mwezi huu unaondoka. Leo kama sikosei inaweza kuwa ni kama karibia mwezi 15, 16 huko. Unaweza kwenda si mwezi 15, si 17, si 18 huko. Mwezi unakimbia, zimebakia siku 10 tu na ushe tuingie katika ule mwezi wa Dhulhijja. Na hili nakumbuka nilishawaeleza na nilishawafahamisha. Alhamdulillah, baadhi ya wale ambao watu wametuitika, wametupa gharama zao na tupo kwenye process za kutafuta wanyama wale. Alhamdulillah. Ndugu zangu wapenzi watukufu, haya mambo si mambo ambayo tunafanya labda nini. Lengo na makusudio kwanza kutafuta radhi za Allah, pili kutekeleza ibada, tatu ndani tuna mazito wetu mengi. Kwenye kuchinja kunaondosha mambo mengi. Allah atakuhisabia thawabu kila unywele mmoja. Haya, na wale ambao watakaojikusanya watu 7 wakaamua kuchinja watu 7, ndugu zangu, kuchinja ng'ombe mmoja ni 200,000 tu. 200,000 tunapata milioni 1 kama na 400,000 ng'ombe mnapata. Ule mfumo wa kununua vimbuzi mbuzi mwaka huu tunataka tustopishe. Kama wamepatikana watu 7, tunawakusanya sehemu moja, ananunuliwa ng'ombe mmoja, alhamdulillah. Kila mmoja ataandikiwa thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amechinja ng'ombe mzima. Mwangalia Allah alivyokuwa mwingi wa fadhila. Na kuchinja ng'ombe fadhila zake haziwezi kufanana na fadhila mwenye kuchinja mbuzi. Fadhila lazima ziongezeke. Kwa ajili hiyo tujitahidi, muda ni mchache, na kadiri masiku yanavyoenda mbele ng'ombe wanazidi kuwa ghali. Ndugu zangu, hapa tuna ibthalu sihri kama adatuna, tuna limao mujarrab, hapa tuna ma'u shifa. Haya ma'u shifa ni yale ambayo yalimkamata Mozambiki. Ma'u shifa haya ni mujarabu sana. Ma'u shifa haya na kazi kubwa. Mara nyingi hata mtu mwenye uchawi tumboni akitumia ma'u shifa, Allah subhanahu wa ta'ala kumshika mkono papo hapo. Hapa tuna hanjari, dawa ya pumu kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na mashakili ya pumu, basi wapate dawa ya hanjari biidhnillahi alkarim, Allah atawasimamia. Ndugu zangu, nawahimiza kwenye swala la kuchinja, wale ambao wenye sadaka zao basi wafanye hima kweli kweli. Tayari tushapata grupu la kwanza la watu 7, alhamdulillah. Bado tunasubiria grupu lingine, bado wapo watu wachache, na wewe ungana na hawa, una chako ili upate fadhila za kuchinja. Unaweza ukamchinjia ndugu yako, ukamchinjia mwanao, ukamchinjia kadha, ukachinja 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 hata watu watatu wanne kama Allah amekuruzuku. Fanya hivyo kama tunavyofanyaga miaka yote, tunachinjaga mbuzi, lakini mwaka huu tunataka tufanye watu wapate faida zaidi. Yaani wale watakaopata nyama wapate faida zaidi. Mwenyezi Mungu awafikie kila la kheri. Allah ajalie mwitiko huu ili lengo na makusudio tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumaa kabla akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultani. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa, bila kumsahau msimamizi wa vipindi Khamis Kimaka, akisimamia mambo kwa uweledi kweli kweli. Kwa uru nzima tunawatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.